Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter. BT Busy Traffic.
Mpaka sasa hivi hawana kitu walichoongea chochote cha sababu ya kufariki yule mama. Sisi tulihisi yule daktari alivyokuwa mlevi, kuna jinsi walisahau kule ndani. Kwa sababu sisi tunakuja kudai mwili, gari inakuja kubeba mwili, wameenda kule ndani wanamshona tena. Kwa nini wakamshona wakati alishashonwa asubuhi na jioni ile tunakuja kuchukua mwili wanamshona tena? Hilo ndio kitu imeshangaza wananchi pale. Kwa nini mama anakuja kushona mara ya pili wakati alishashona mtoto, alishapasuliwa mtoto akatoka akashonwa akaletwa wodini? Sasa tunadai mwili huyu mama anarudishwa theater kufanyiwa marekebisho, kwa nini anashonwa tena? Ile kitu ilileta shida sana kwa wananchi, hawakuridhika na ile jambo. Mtoto ni mzima, tunamshukuru Mungu, mtoto kweli ni mzima.
BT Busy Traffic.
Ndiyo bana, habari za jioni, tupo kwenye Busy Traffic na kama ndo kwanza unaifungulia radio yako, basi yako mengi ambayo tunaendelea kujadili. Mojawapo ni kuhusiana na sakata hili ambalo limetokea mkoani Kilimanjaro pale ambapo mwanamke kama nilivyotangulia kusema pale ambaye anatambulika kwa jina la Dainess Massawe mwenye umri wa miaka 35 ameripotiwa kufariki. Tukio limetokea usiku wa Septemba 20 mwaka huu, na sababu ambazo zinatajwa sasa zimesababisha kufariki kwa mwanamke huyo ni kwamba alipelekwa katika kituo cha Ngarenairobi katika wilaya ya Siha kule Kilimanjaro, ambapo alipopelekwa kwa ajili ya kujifungua, basi walipofika usiku wa manane pale daktari alikosekana, wakawa wameita usaidizi kweli kweli, na daktari alipokuwa amekuja, daktari akawa amekuja amelewa. Umeona bana. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mwanamama mjamzito huyu ambaye anaripotiwa kwa jina la Dainess Massawe akawa amefanyiwa upasuaji, na baada ya kufanyiwa upasuaji mtoto akazaliwa vizuri na akapelekwa wodini, lakini baadaye hali yake ikawa ni mbaya na akaripotiwa kufariki dunia. Lakini kama mume alipozungumza hapo, ndugu yetu Elikunda Ikere amezungumza akisema ya kwamba walipoomba mwili wa marehemu waliambiwa ya kwamba yani waligomewa kupewa kwanza mwili, na mwisho wa siku ni kwamba mwili ulirejewa kufanyiwa upasuaji mara ya pili baada ya kufariki. Sasa wanajiuliza kwamba ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Kama walifanyia upasuaji mgonjwa mara ya kwanza, kwa nini alipofariki wamfanyie tena upasuaji mara ya pili? Kuna jambo ambalo linawezekana kwamba alipo sawa hapa, na ripoti zinasema kwamba wananchi wa kata ya Ngarenairobi pale katika wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro wameandamana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata ufumbuzi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Kwenye Busy Traffic tumeinasa sauti ya mkuu wa wilaya ya Siha. Wamechukua hatua gani baada ya hili tukio la kuripotiwa kwa huyu daktari ambaye amemfanyia upasuaji mama mjamzito, ambaye daktari anaripotiwa kwamba alikuwa mlevi, na ni kipi ambacho kinaendelea?
Hatua tulizofanya kwanza ni kuwatuliza wananchi, na baada ya pale timu ya wataalamu wa afya kutoka wilaya ya Siha ilikwenda katika eneo hilo kwa ajili ya kuanza kupata taarifa za mwanzo za tukio hilo na kuangalia nini hasa kilichojiri hadi kusababisha kifo hicho. Lakini pia ili kuwa na timu huru ya watu ambao wanakuja kupata taarifa sahihi, timu ya kutoka mkoa wa Kilimanjaro imefika hapa leo kwa ajili ya kuja kukamilisha taratibu za uchunguzi, kujua nini hasa kilichojiri, na baada ya hapo tutapokea taarifa ya wataalamu hao, na hapo tutaweza kuchukua hatua mbalimbali kutokana na mapendekezo ambayo watakuwa wametupatia. Na kwa sasa timu hii bado ipo kazini, inaendelea na kazi. Tunategemea leo jioni tutakamilisha, na kesho tutakuwa tumepokea taarifa nini ambacho kilijiri, ili baada ya pale hatua za haraka ziweze kuchukuliwa ili kuzuia jambo kama lisiweze kutokea.
BT Busy Traffic.